Salama ya Yesu na amani yake iwe pamoja nasi. Amen. Ni mwaka wa baraka, ni mwaka wa salama, ni mwaka wa ushindi. Ni baraka kuwa pamoja katika siku hii ya Jumapili ya kwanza ya mwaka wa 2025. Wapendwa, ni mwendo wa kutosha tangu mwezi wa kwanza mwaka wa 2024 mpaka hii mwezi wa kwanza mwaka wa 2025. Safari ni ndefu. Wenzetu wengi tulikuwa nao wamemaliza safari, wamoja wapo pamoja na Bwana na wanafurahi huko. Hawako kama vile sisi wenzetu waliohamishwa wakiwa wameamini. Ni kwamba mwaka wa 2024 kwao wanaita année de victoire. Hallelujah. Na sisi tukingali tunatangaza année de victoire kwa sababu na sisi mambo yote yanayokuwa mbele yetu tunaamini ni Mungu atatuwezesha. Mwandishi wa Zaburi ya 62 anasema hivi, mstari wake wa kwanza na wa pili: nafsi yangu ya mungoja Mungu peke yake kwa kimya, wokovu wangu hutoka kwake. Yeye tu ndiye mwamba wangu na wokovu wangu, ngome yangu, sitatikisika sana. Amen. Haleluya. Mpendwa ambaye tumekusanyika hapa leo, ni siku ya baraka Mungu kutuweka hapa hivi leo, na maisha yetu na kuwa kwetu, mambo yetu yote tunayotarajia, Mungu wetu anatosha. Hata yale ambayo tunafikiri kwamba hayawezekane. Wenzetu waimbaji wameimba nyimbo za kutubariki, zina ujumbe mbalimbali, wala siwezi kupitia zote kwa maana muda wetu ni mfupi, lakini kweli Mungu wetu ni mwema sana sana sana. Yeye ndiye anafanya kwamba wewe na mimi tukue hai wakati huu. Na ulizo katika fundisho letu hili la kwanza, siku hii ya Jumapili ya kwanza, inasema siku zako unazipitisha namna gani? Lakini shauri kutoka Biblia inasema uzitumie kwa moyo wa hekima. Yaani kwa lugha nyingine uzitumie vizuri. Yaani inataka kusema hivi, siku zako usiziue bure. Maisha yako na maisha yangu ni muda Mungu ametupatia, na ametupatia huu muda kusudi utukufu wake uonekane maishani mwetu, kusudi sifa zake zionekane maishani mwetu. Nikupasha habari moja, rafiki na mpendwa ambaye tunayekuwa leo, nikueleze kwamba ikiwa ulizaliwa katika dunia, Mungu alikuleta kusudi akubariki na wewe uwe sababu ya watu waseme Mungu yuko. Haleluya. Sijui kama umesikia lile wapendwa. Wewe kuzaliwa katika dunia, wewe kuishi katika dunia, Mungu hakukuleta Hivi hivi, hapana. Alikuwa na shabaha moja: wewe na mimi usababishe watu waseme kwamba hakika Mungu yuko. Na kusudi tufikie lile, kusudi Mungu apate kutimiza lile, lazima uwe na maombi kama ya mwandishi huyu wa Zaburi hii. Anasema hivi: nafsi yangu ya mungoja Mungu peke yake kwa kimya. Roho yangu katika mahitaji yangu katika mwaka huu inangoja Mungu peke yake. Yeye ndiye mwamba wangu na wokovu wangu na ngome yangu, sitatikisika sana au hata kidogo. Maneno ya Kiswahili haya yanakuwa hapa ni maneno kwa Kiswahili kigumu kidogo, lakini kama mtu angeyasema kwa lugha yake tungegeuza hii iwe maombi yetu. Ni kwamba tunaanza mwaka, wapendwa. Mungu ametubariki kumaliza mwaka jana, na yawezekana wengi wetu wamemaliza mwaka na wapo wagonjwa labda, na wapo katika mahitaji, wapo katika shida. Na wengine wamemaliza mwaka ni wajawazito hawajazaa. Wengine wanangoja eske hii mwaka ndio Mungu atanibariki nipate kazi, nipate nyumba, nipate mume, nipate mtoto, nipate, nipate, nipate. Ninakupasha hivi, hakika Mungu mpango wake ni kukubariki, ni kukutendea lile ambalo unalolitaka. Kuna Kiswahili kimoja tunakitamka wakati uchungu umetupita. Tunatamka hivi, tunasema kwamba kuna watu wanasema hivi, sijui nilifanyiziaka Mungu nini, kwa maana mimi hasiki yake maombi yangu. Nikupasha habari kwamba anayasikia kama unaomba, kwa maana kuna watu katikati yetu kuomba hawaombi, kuomba hawaombi. Na Mungu anataka uombe na mimi niombe. Mungu anatuambia kila wakati tumuombe. Utamuombaje na kama uko mzambi? Utamuombaje na kama wewe vya Mungu hauvihangaikie? Nilipita mahali pamoja na katika watu fulani walikuwa wandugu wanaishi pamoja, na wakati wa mahitaji mama anasema hivi, mchungaji, huu bwana yangu hakaribi yake tena meza. Nikajikamata kulichafu, nikamwambia aliokokaka ase ndio alibatizwaka, lakini meza haingii. Sasa ni kwamba umejipana kwa shetani, na acha shetani akujere. Kutokukaribia meza ni kusema mimi niko wa shetani. Linaweza kuwa ni neno jipya. Hapana. Yesu akasema fanyeni hivi kwa kunikumbuka, ikiwa muko wangu mufanye hivi. Ni alama. Na niliwaeleza siku moja kwamba nilienda Dar es Salaam na tuliingia katika kanisa ambako wanasema na watoto, wazazi wanaleta watoto kusudi nao wakaribie meza, kwa maana wao walifundishwa kwamba mtu kama hakaribie meza hata nyakuliwaka. Nikasema pana, ni kupungukiwa mafundisho. Yesu anasema kwamba ufalme wa mbinguni ni wa watu gani? Watoto automatikema.
Watoto automatikema, kama parapanda likilia saa hii, kila mtoto ambaye akili zake hazija kuwa za mtu mzima ameenda. Ni kwamba wao hawana haja, ni watakatifu. Na anasema na mpaka Yesu anatuambia mufanane watoto wadogo kusudi na ninyi muingie mbinguni. Watoto watakwenda mbinguni, ni yao, lakini uwe mtu mzima, maisha yako iko zero. Kwanza ingekuwa hata zero kama ni bien, lakini iko zero kwa sababu kingali unaishi. Kwa sababu wakati huu ukisema maisha yangu ni ya récupérer, yawe na valere mbele za Mungu, yatakuwa na valere. Yatakuwa na valere tu wakati unakubali Yesu, unamuitika na unashika neno la Mungu. Mwandishi wa Zaburi hii anasema nafsi yangu yamungojea Mungu peke yake, na wokovu wangu unatoka kwake. Nikwambie mama na dada, dada uko hapa na mpendwa kijana, ikiwa una mahitaji ngojea Yesu atakutendea. Haleluya. Kungekuwa mtu hapa kama anangojea Yesu angepiga makofi. Nikueleze kwamba Yesu atakutendea. Umungojee Yesu. Na tunamngojeaka Yesu namna gani? Katika utakaso, katika utakatifu, katika kumucha, katika woga wa Mungu. Huyo anayesema kwamba nafsi yangu yamungojea Mungu, inangojea Mungu atende kitu maishani wakati niko sawa mbele za Mungu. Rafiki yangu mpendwa, mama ambaye umekuwa hapa, kuna watu wana neglige sana, wanadharau kabisa kuwa Wakristo safi, wanadharau, hawajali kabisa sana. Hata angesikia mafundisho bo, anaenda tu kwa sababu ni siku ya Mungu, sitabakia mnyumba mie peke, bo nisibakie humu mie peke. Tozwi mopayawa azouta Bunia, azali ye nani auti Bunia? Okay. Tolobi toyambi yo na kombo na Yesu. Toza na korale moko wana bile baninga na yo baza kuna yo kende epai wana oyemba. Amina. Nataka kusema hivi, usidharau kuwa Mkristo wa sawa sawa. Hii mwaka wa 2025 fanya projet kusema mara hiyo ninataka kutembea pamoja kweli kabisa. Ukatae kukaribia meza ya Bwana. Tulikuwa na wenzetu wa Francophone asubuhi. Bo, nikawauliza tuko tunajenga kanisa na mwaka jana tulikuwa tunapana fishe ya kujenga. Tukasema wangapi humo wenyewe biko na fishe? Tulipata hapo wawili. Nikasema Mungu wangu, si njoo mayaribu ile ukikuwa na watu kama hawataki kukutii wewe mchungaji. Haleluya. Nasema kukua na Bwana ni kufanana Bwana, ni kushika neno la Bwana, ni kutii neno la Bwana. Ni kwa sababu ya hiyo mwandishi wa Zaburi anaomba wewe tu, yani yeye, yani Mungu. Mungu tu ndiye mwamba wangu na wokovu wangu. Nikwambie mama unayekuwa hapa na dada unayekuwa hapa, 2024 sema antuka Yesu, ninakufanya uwe tumaini langu. Ninataka uwe ndiwe ushike maisha yangu. Na nimekuambia kusudi ashike maisha yako unahitaji kutembea katika neno lake. Ukitembea katika neno lake, kushinda umeshinda. Na siku zako unazoziishi hapa zitakuwa za maana. Kuna watu watasema wanaposikia jina lako, wanaposikia jina lako watasema ule atuka Mungu asifiwe kwa ajili yake. Kwa maana Mungu amekuleta ni kwa sababu Mungu apate kutukuka.
Mungu apate kusifiwa katika maisha yako. Mwaka huu ni mwaka wa Mungu kukutendea. Haleluya. Ni haraka sana kama mtu amebakia yatima, labda mjane, labda upo katika mahitaji, uko katika shida fulani. Na kuambia hivi, ile shida yako ni mungazi ya kukuinua. Magumu ya watu wa Mungu wanaomuogopa Mungu ni sababu ni eshele. Tuko na chombo hapa cha wa vijana, service ya media yetu. Leo tulisikia raporo Mugoma kwamba iko katika service za kwanza Mugoma. Mungu awabariki sana. Hiki chombo kikikuwa chini hakishike picha, lakini wamekiwekea miguu kipate kushika. Magumu yako ni miguu ambayo takuinua mpaka watu watasema Mungu wa fulani ni Mungu kweli kweli. Kwa maana Bwana atakapokujibia watu watashangaa. Lakini kusudi Mungu afanye hivyo, mpendwa, tembea katika neno la Bwana. Usiogope, uwe na imani kwamba Bwana ndiye ngome yako, atakuinua, atakusaidia. Mwaka huu ni mwaka wa kuinuliwa, wapendwa. Bwana asifiwe sana. Zaburi ya 90. Huyu mwandishi wa Zaburi ya 90 wanasema ni Zaburi ya Musa. Musa ndiye alifanya haya maombi. Anasema mstari wake wa 9 wa 10, anasema kwa maana siku, nasema Zaburi ya 90 naanza kumstari wa 9 na wa 12. Anasema hivi: kwa maana siku zetu zimepita kwa hasira yako, tunamaliza miaka yetu kama hadisi. Miaka inapita haraka wapendwa, na inapita kama vile hadisi. Siku za miaka yetu ni miaka 70, au labda kwa sababu ya ugumu 80. Hata hivi kiburi chao ni kazi na taabu tu. Kwa maana umepita upesi, nasi tumekwenda zetu. Nami nani anayejua uwezo wa kasirani yako na hasira yako kwa woga unaopaswa kupokea? 12. Utufundishe kuhesabu, utufundishe tuhesabu siku zetu, tujipatie moyo wa akili. Ni neno la Bwana. Nimekueleza kwamba siku zako uziweke katika Bwana. Ni kwamba projet ya mwaka huu mpendwa, kama ulikuwa katika udhaifu, sema tu atuka udhaifu leo inaisha. Ninakupasha, kwa nini hautaki Mungu akubariki? Kwa nini wapendwa? Paske sisi tunafikiriaga kwamba tunapaswa kusolicite baraka, tunapaswa kufanya nguvu, kwa maana Mungu hataki. Mungu anataka kukubariki. Hiyo ni kweli. Eske kuna mtu hapa anataka kubarikiwa na Bwana? Atie mkono juu hivi. Na kueleza hakika vile unatia mkono juu, kweli Mungu mpango wake ni kukubariki. Na hizi baraka tayari Mungu ameziweka. Sasa tunahitaji kujua kuziendea tupate kuzifikia. Huyu mwandishi wa hii Zaburi, haya maombi ya Musa, anasema kwamba siku zetu, kwa maana siku zote zimepita kwa haraka, tunamaliza miaka yetu kama hadithi, inapita mbio mbio mbio. Wapendwa, si wakati tulikuwa kama watoto, ile bonane tulikuwa tunaona ni ya siku mingi. Ile siku ya bonane tunaona ni zamani, lakini leo mimi niliuliza wenzetu vile mu francophone, eske na babiana na nyie mnaona kama siku zinapita mbio? Tungepata kiana moya mwenye anajua, na nyie mnaona kama zinapita mbio, lakini mimi nilikuwa nawaza sasa ni sababu sisi tunaanza zeeka, njoo maana tunaona kama siku zinaenda mbio mbio sana.
Bonne année, si tulikuwa tunasahau, lakini leo pyu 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 pyu. Zinakwenda wapi? Zinakwenda upesi. Na ndipo mwandishi wa Zaburi Musa huyu anasema hivi, e Mungu utupatie akili tujue kuhesabu siku zetu. Kwa Kiswahili kingine anataka kusema hivi, e Mungu utupatie akili tujue kutumia siku zetu, tuzitumie mzuri, kwa maana unapotumia siku zako vizuri zinafanya kwamba baraka ya Bwana ikuje juu yako. Leo ni tulisema tutaacha wakati kidogo, kama kuna mtu akingali anataka kushukuru, tunataka kumaliza haraka, lakini nataka kuambia siri ya siku zako kusudi zipate kuwa nzuri. Mpendwa, kusudi historia ya nyuma yako iwe nzuri, kusudi maisha yako yapate kuleta baraka na watu waseme hakika huyu mtu alibarikiwa na Mungu. Nasema hivi, usifadhaike kwa sababu ya maisha yako, kwa sababu ya situation ya hali yako ya leo, ya shida za leo. Nimekuambia ni kipandio tu kinye kitakuinua kile. Hakikisha kwamba unatengeneza siku zako sawasawa, unatengeneza maisha yako na utembee pamoja na Bwana. Uweke siku zako pamoja na Bwana. Njoo maana ya mwandishi wa Zaburi nasema kwamba utupatie akili, utuwezeshe kuhesabu siku zetu vizuri ili tujipatie moyo wa hekima. Anataka kusema utuwezeshe kujeree siku zetu vizuri. Nilikuwa na vijana mu francophone nikasema kweli nilikutana dada mmoja amesuka nywele zake karibu ni mashine njoo ilizisuka sijui. Nikamwambia hizi nywele bali zisuka hii. Asa alifanya 2 jours mu salon. 2 jours kusudi ni, mama 2 jours kweli unaikalaka tu na kusuka nywele. Eske uko, eske kweli kabisa ile wakati yote ile? Eske vous êtes normal? 2 jours unaanza unalaga watoto naenda kusalo saa 2, saa 3, saa 4, alitoka saa 11 hajamaliza. Anarudia kunyumba. Kesho yake tena analamukia. Uko normal? Kwa nini? Kisha oh, unajua kuko vitu yenyewe tunafanya na hatujui tuna nini. Zile ni saa, zile ni pesa zenyewe unaua bure. Wenzetu Waingereza wanasema time. Mama kweli 2 jours kusalo kwa kusukwa itakuongezea nini? Bo bangesema zikisiwa vile vitamini vinaongezeka mumwili, omwata basi. Ay, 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 ay. Mwandishi wa Zaburi anasema utupatie moyo wa akili, tujue kutumia siku zetu. Mungu anapotupatia siku, maana yake Mungu sio vile wakati tulianza hii 2025, Mungu sie wote hapa alitupatia mali. Kila mtu alimpatia 365 jours. Bongo kweli? Kuko mtu mwenyewe Mungu alipunja kwamba wewe ni sitakupatia 365. Sie wote. Sasa uone namna utatumia zile saa. Ukiitumia mubaya umehomba. Oziana aliimba kanyimbo kabie. Hata kule kama ningemwambia mnimbie yako tena bo. Bo saa zangu zinaishi, nilikuwa nataka nikuwe mfupi leo. Hapa wameimba ase Mungu yuko mwema. Si kweli yuko mwema? Ase iko mwema sana. Iko mwema kwako. Pourquoi hutaki kusema iko mwema kwangu? Mungu yuko mwema kwako. Sisi njoo hatujui kutumia ile mali Mungu ametupatia, ile wakati Mungu ametupatia.
Huyu mwandishi wa Zaburi wa kwanza alisema hivi kwamba anangojea Bwana. Bwana yeye ndiye ngome yake, ndiye mwamba wake, ndiye wokovu wake. Mwaka hii papa, tembea na Yesu. Kwa nini unajirebele kwa Yesu? Kwa nini? Kwa nini umeoa uko unapita pembeni? Bo, tumefanya hii miaka yote hii wa mama na wa baba. Bo, hii mwaka tulikuwa tunasema hivi, kila mtu mwenye alishaoa, mwenye anakana na mwanamke asibakie naye na haya mtu wako mali, si ndio? Wewe hutaki kutoa mali juu ya nini? Bali kwambia ni wako, ni kiponda chako cha kuponda. Mais vous êtes méchants. Muko méchants. Ubakie na mtoto wa watu kweli, akuzalie mtoto mmoja, mbili, tatu, nne na mali hautowe. Est-ce que vous êtes sérieux? Unataka Mungu akubarikie ye? Hapana. Kuna vitu wapendwa, kama tumeokoka tunahitaji kwenda navyo sawa vile Mungu anataka. Tumesema kila mtu afanye mariage civile. C'est quoi? Bo, kama mtu hana franka afika hapa kubiro. Tutaita burgomestre hapa. Kama huna franga tufanyizie mariage humu humu. Mama usibakie. Acha niseme hivi. Na kama kutakuwa probleme kule ni yangu. Kama papa hataki mfanye mariage civile usimsongee bugali. Bo tuko na notable umu hemura, kama utanifunga uanze kunani. Papa c'est pas gentil. Haiko mzuri. Tunataka tutembee na Mungu. Kuwa na Mungu ni kuishi katika haki. Uko marie, uko marie, hauna ruhusa kwenda kwa mwanamke mwingine. Njo maana ya kwamba Mungu ni mwamba wangu, yaani nitakaa ndani ya Bwana na Bwana atanibariki. Hapana, hatutaki madesordre. Soyons sérieux quand même. Hii mwaka wapendwa, tujiweke sawa sawa na Mungu. Uko binti hujaolewa, ngoja Bwana atakupatia Bwana. Usikimbie mbele ya wanaume, hapana, hapana. Mnajua wakati tunatembea hovyo hovyo mbele za Bwana ndio na bloke bloke baraka zetu. Yeye anasema utupatie akili tujue kutumia siku zetu. Kutumia siku zetu, kuzitumia vizuri ni kwamba tunatembea sawa na mapenzi ya nani? Ya Mungu. Sasa unakataa, hautaki utembee hivyo, haiko mzuri mpendwa. Wapendwa, tutii Bwana anataka kutubariki sana. Anataka kutubariki sana. Ninakuhakikishia ile ya kufikiri kwamba oh, mie nilipataka blocage vilifungiwa kabishie pale. Wewe njoo unajibloke peke. Mungu baraka zake ni kwako mpendwa. Utii neno la Mungu, shika neno la Mungu, fuata neno la Mungu, utaona baraka Bwana atamimina juu yetu. Unajua, nimalize nikisema hivi. Siku zetu ziko zinaenda hivi. Acha nikwambie, kama unazipitisha katika ulevi, Bob inakuangalia. Unazipitisha katika usherati, kazi yako. Unazipitisha katika wizi, katika udanganyifu, shauri yako. Lakini Bwana mpango wake ni kukubariki. Ukikaa ndani ya Bwana, tulia tu, vumilia. Kuna baraka zinakuja, nazo haziko kidogo, ni baraka kubwa na nyingi sana. Bwana akubariki sana. Baraka zinakuja mpendwa. Usichoke kwa kuzitafuta. Hapana kuhangaikia kuseseleka, hapana, ni zako, Mungu atakubariki, lakini kaa ndani ya neno la Mungu. Atubariki, amen. Tutaomba Mungu. Leo hatuna muda mrefu.
Tutasema asante kwa Yesu. Na habari ni kwamba baraka ziko zako. Wewe tembea vizuri mbele za Mungu na Mungu atakutendea makuu. Sijui niulize ikiwa kama kuna mtu anasikia kwamba hii mwaka imepita, en tout cas je n'étais pas bien avec Dieu et je vais m'arranger aujourd'hui. Est-ce que kuna mtu anataka kusema kwamba leo nataka kutembea mzuri na Mungu? Na kama uko hapa unasema en tout cas katika hii umati wa watu mimi nataka kusimama na kusema leo na Mungu tutembee sawa sawa. Sababu nilitaka kusoma shahidi moja hapa katika Yoshua. Katika Yoshua sura yake ya kwanza mstari wa 7 na wa 8, ile uisome kunyumba sasa. Utasoma Yoshua, kitabu cha Yoshua mstari wa kwanza hadi wa 8. Unajua Mungu aliambia Yoshua namna gani? We neno hili lisitoke kinywani mwako, kaa ndani yake, ulisome mchana na usiku na ulishike mchana na usiku. Labda nisaidie mtu mmoja mwenyewe hatapata wakati ya kusoma. Anasema hivi, Yoshua sura yake ya kwanza mstari wake wa 7 na wa 8, nasema kaa tu na nguvu na uwe hodari sana. Hii ni salamu ya mwaka wa 2025. Sikia mpendwa, nataka kusoma hii na tunasimama sisi wote. Tusimame, tusimame. Na uchukue hii kama salamu ya kurudia nyumbani. Sikia Mungu anasema na wewe hivi. Nikisema mstari mmoja mseme amen. Ndio. Nikisema mstari mmoja na nyinyi mnasema amen. Ninaanza sasa. Kaa tu na nguvu na uhodari sana. Uangalie na kufanya sawasawa na sheria yote ya Mungu. Mtumwa wake Yoshua alivyo kuagiza, usiache kwenda wala kwa mkono wa kuume wala kwa mkono wa kushoto. Ubarikiwe pahali popote utakapokwenda. Kitabu hiki cha sheria, yani neno la Mungu, hakitaondoka kinywani mwako, lakini utawaza ndani yake mchana na usiku, uangalie na kufanya yote yaliyoandikwa ndani yake. Halafu utafanyiza njia yako kuwa njia ya baraka, na maneno ambayo utakayoyafanya yatakuwa vizuri. Amen. Tuombe Mungu pamoja. Mungu Baba, katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, tuinue mikono tafadhali, tuinue mikono. Mungu Baba, katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, sisi kanisa la Hermoni tunainua mikono mbele yako mwaka huu kwa mwanzo wa mwaka wa 2025. E Yesu, hatuwezi sisi, hatuna nguvu sisi, lakini tunainua mikono tukisema wewe ndiwe mwamba wetu, ndiwe kimbilio letu, ndiwe msaada wetu. Utusaidie kutembea na wewe, utusaidie kutumia siku zetu vizuri, yaani tutembee na wewe, na wewe utushindanie na kutubariki. E Mungu, utuwezeshe kushika neno lako, kwa maana ushindi wetu upo katika kushika neno lako, na baraka zako zinyeshe juu yetu kama vile mvua katika kanisa la Hermoni. Kila mmoja umutendee mema, kila mmoja umuinue, kila mmoja umsaidie, kila mmoja ujibu mahitaji ya moyo wake. Baba, mwaka wote huu tunajiweka mikononi mwako. Uwe ndiwe unayetubariki na unayetuongoza. Tunahitaji msaada wako Bwana, katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Amen. Mungu awabariki. Amen.